Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi nilishtushwa sana na taarifa tuliopewa kwamba Azim Dewji ameteuliwa kuwa mshauri wa kamati ya bodi ya Simba. Azim Dewji anatukumbusha kwa mengi kama walivyosema wenzangu hapo nyuma. Mwaka 93 tuliingia kwenye fainali ya kombe la shirikisho, tukapigwa na Stella goli 2. Baada ya yeye kuahidi ahadi nyingi kwamba angewanunulia wachezaji kima basi yale ya Kia, lakini baadaye kwa maslahi yake alitumia baadhi ya wachezaji pamoja na refarii, ushahidi nao, alienda kukutana mipakani mwa Kenya, akamalizana naye, tukaja tukafunga goli 2-0 na yeye akapata zile pesa. Kwa hiyo anatukumbusha madonda, tulishaumwa na nyoka. Sasa siku niliposikia Azim Dewji ni mshauri wa bodi, iliniuma sana, ilinikumbusha kama vile ninapomwona Azim hata leo nikikutana naye mpirani naona kama nimegongwa na nyoka. Mo nimkumbushe, mwanzo anaanzisha swala la uwekezaji, yeye anafahamu kwamba mimi pia nilikuwa miongoni mwa wahanga. Tulimpiga kwa nguvu nyingi tu, tukaitishwa mpaka vikao vya kwenye baraza na nini, lakini kama alivyosema katibu mjumbe wa katiba, kwa ushirikiano mzuri wa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi Try Again pamoja na mwenyekiti Mangungu, walijaribu kutuliza ile hali, wakaita makundi yote na mimi nikiwa katika kundi mojawapo la waathirika, tukafikia mwafaka mpaka hapo tunapokwenda. Hatumkatai Mo, Mo ni mwanachama mwenzetu, au Azim mwenyewe ni mwanachama mwenzetu, lakini vitendo vya Azim kwa kweli vinatusikitisha. Mo sasa hivi kama hisia zangu zinavyonijia, kama anamtumia Azim kutaka kurudisha mjadala wa nyuma, hapo ndugu yangu Mo unaleta mpasuko. Tumia mamlaka yako, tumia madaraka yako ulionayo, na hasa kwa ile sentence yako ya jana umeitoa nzuri, imeeleweka. Sasa tumia, pita humo humo. Huyu ndugu yako unayemleta huyo, nafikiri hakufai kwa sababu anataka kukuharibia. Kwa mimi naona kama vile unairudisha hii agenda kwenye mgongo wa chupa. Yaani Azim unampaka mchupa kwenye nani, unampaka mgongo wa chupa, mafuta kwenye mgongo wa chupa. Azim Dewji, wewe ni mzee mwenzangu na kufahamu, tunafahamiana. Kipindi cha miaka 73 70 ngapi tulikuwa tunatembeleana, lakini kwa sasa hivi umesahau nini kwenye klabu ya Simba? Ushauri nini? Na wakati wewe Simba uligeuza kama shamba la bibi, unataka kurudia tena Simba iwe shamba la bibi? Katiba, Simba inaongozwa kwa katiba, kanuni na sheria za FIFA, za TFF na sheria za CAF pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa huyu we Azimu unakitafuta ni kitu gani? Kwa hiyo mimi naungana na mjumbe wa katiba, naomba ujitathmini we mwenyewe, kwa sababu wana Simba tunapokuona unatuweka katika hali mbaya sana. Na Mheshimiwa Mo, huyu mtu uliomleta anatukumbusha mbali. Uwekezaji si wa ukoo, sheria ya uwekezaji iko wazi. Azim Dewji hafai, hafai, hafai kuwemo kwenye kamati hili. Lingine niwaombe ndugu zangu, kuna wanachama wenye mihemko ama wanachama watu, maanake sasa hivi wanaongozwa na mtu mmoja anaitwa dokta. Mimi nina mashaka na taaluma yake, si dokta wa mifugo, si dokta wa propaganda, si dokta wa upishi, mimi sijaelewa. Lakini nakutahadharisha ndugu yangu, naungana na katiba. Klabu ya Simba inaendeshwa na katiba. Mimi naomba siku 3 kama alivyosema mjumbe wa bodi, usipotoa ufafanuzi, uthibitisho, mimi kama mzee nitaungana na wazee wenzangu kwenda kuishauri klabu tukupeleke kwenye vyombo husika, kwa sababu taasisi hii ina wanasheria, na ili iwe mwanzo na mwisho kwa watu kama hao, namuomba mwenyekiti wa wanachama Mangungu, simamia katiba, na mwenyekiti wa bodi mshirikiane na mwenyekiti wa wanachama, simamieni katiba. Wanaochafua taasisi lazima washughulikiwe, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha usajili. Wanaleta mtafaruku ili tusiwe na usajili bora, wanaleta mtafaruku kupitia propaganda ili wanasimba tugawanyike. Hiyo hatutakubali kamwe.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.